Maeneo ya pwani kwa sasa na shughuli za kuchoma mahindi mabovu yaliyoingizwa humu nchini kutoka Msumbiji zimeanza leo. Mahindi hayo yalinaswa kwenye bandari ya Mombasa na maafisa wa ujasusi wakati mwenyewe alipokuwa akitaka kuyauza kwa wasagaji nafaka, licha ya kubainika kwamba yalikuwa yameoza na mengine yana sumu. Kevin Mutai ana maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Kontena 200 za mahindi mabovu zilizoingizwa humu nchini kupitia bandari ya Mombasa zimeanza kuchomwa leo. Malori haya yalisafirisha mahindi hayo kutoka eneo la Changamwe katika bohari la Consol Base ambako yamekuwa yakihifadhiwa tangu yanaswe. Yalisafirishwa hadi kampuni ya simiti ya Bamburi kwa shughuli hiyo ya kuchoma.
Our capacity, we can do at least one container per day, but that depends with the performance of the kiln, which can increase to more than one container.
The cost of destruction has to be met by the importer. So this is a big loss to him because he has to meet the cost of buying the consignment and also the cost of the destruction.
Shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS lilikuwa limefanya uchunguzi wake na kubaini kwamba mahindi hayo yalikuwa yameoza na yenye kemikali aina ya aflatoxin na kuamuru kwamba yarejeshwe yalikotoka, lakini mwenyewe akakiuka maagizo hayo.
And it failed to comply with the KSES 2. It failed in aflatoxin, heavily infested with pests, rotten, smelly, discolored.
Kontena hizo ziliingizwa nchini kutoka Msumbiji na kampuni ya Mahindra and Mahindra South Africa Limited na kuhifadhiwa mjini Mombasa. Maafisa wa ujasusi kutoka kitengo maalum cha kupambana na uhalifu wa jinai walinasa kontena hizo 200 wakati mmiliki wa mahindi hayo alikuwa ana njama ya kuuza mahindi kwa kampuni ya kusaga nafaka.
We expect the remainder of 191 containers also to follow up. Maybe in the next 20 days, like it has been said by my colleague, we expect that destruction to be complete, and then we'll be through with this activity.
Maafisa wa ujasusi wanawasaka wahusika wote ili kuwatia mbaroni na kuwafungulia mashtaka. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.